Uchumi wa Israeli umeathiriwa na vita, mpaka sasa wametumia dola bilioni 60. Ni katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, nchi ya Israeli imetumia maelfu ya wanajeshi huko Gaza na kusini mwa Lebanoni, imefanya maelfu ya mashambulizi ya angani dhidi ya maadui zake na kutumia mamilioni ya dola kwenye mifumo yake ya ulinzi wa anga ili kuzuia makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Serikali ya Israeli inakadiria kuwa vita vyake dhidi ya Hamas na Hezbollah vimegharimu zaidi ya dola bilioni 60. Ni taarifa kutoka kwa nchini Israeli. Hatimaye kipindi cha mwaka mmoja uliopita, nchi ya Israeli imetumia maelfu ya wanajeshi huko Gaza na kusini mwa Lebanoni, imefanya maelfu ya mashambulizi ya angani dhidi ya maadui zake na kutumia mamilioni ya dola kwenye mifumo yake ya ulinzi wa anga ili kuzuia makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Wanajeshi 40 wauawa katika shambulio nchini Chad. Takriban wanajeshi 40 wa Chad wameuawa baada ya kambi yao kushambuliwa leo jioni, ofisi ya rais imeripoti habari hiyo. Rais wa Chad Mahamat Deby ameamuru iundwe tume ya kukabiliana na wahalifu kuwasaka wahalifu wao, kulingana na taarifa kutoka ofisini kwake. Shambulio hilo limeripotiwa kutokea katika kisiwa kiitwacho Barkam katika eneo lenye maasi ambalo liliwahi kufunikwa na maji ya ziwa Chad kabla ya kupungua kwa kasi kikubwa katika miongo ya hivi karibuni. Hakuna washtakiwa wowote wa shambulio la Jumapili waliotajwa katika taarifa ya ofisi ya rais, lakini eneo hilo liko karibu na maeneo ya mipaka ya Nigeria na Niger ambako wanamgambo wengi wa kijihadi wamepiga kambi eneo hilo. Shambulio la Jumapili ni moja ya mashambulio mabaya zaidi kufanyika dhidi ya wanajeshi wa Chad tangu mwaka 2020 wakati wanajeshi 100 walipouawa katika uvamizi ambao ulifanyika rais wa wakati huo Idriss Deby kuanzisha operesheni dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali. Ni pigo kwa Rais Deby ambaye pia ni mwanajeshi na mtoto wa rais wa zamani aliyewahi kuwa katika miaka mitatu iliyopita katika vita dhidi ya waasi karibu na mpaka wa Libya. Ni taarifa kutoka huko nchini Chad. Hatimaye takriban wanajeshi 40 wa Chad wameuawa baada ya kambi yao kushambuliwa leo jioni, ofisi ya rais imeripoti habari hiyo. Rais wa Chad Mahamat Deby ameamuru iundwe tume ya kukabiliana na wahalifu kuwasaka wahalifu wao, kulingana na taarifa kutoka ofisini kwake. Panga njama za kumuua rais akamatwa na jeshi la polisi. Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Malawi ameshtakiwa kwa kosa la kupanga njama za kumuua rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera. Patricia Kaliati, katibu mkuu wa chama cha UTM, alikamatwa wiki iliyopita kwa tuhuma za kula njama na wenzake kutenda kosa hilo la kumuua rais. Alipofikishwa mahakamani katika mji mkuu wa Malawi Lilongwe, mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 57 aligoma kuzungumza, lakini wakili wake alidai kuwa mwanasiasa huyo alisisitiza kuwa hana hatia. Ripoti ya vyombo vya habari vya ndani vimeripoti habari hiyo. Maelezo machache ya madai ya njama hiyo yametolewa na viongozi mbalimbali wa upinzani. Wamedai kuwa mashtaka dhidi ya Kaliati yamechochewa kisiasa zaidi. Wafuasi wa UTM walikusanyika nje ya mahakama na kuimba nyimbo za kupinga serikali kabla ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Ndani ya mahakama hiyo, mahakama iliambiwa kwamba Kaliati alikuwa na washirika wenzake wawili waliosemekana wamekimbia. Hatimaye hakimu aliamua kwamba Kaliati anaweza kuachiwa kwa dhamana huku uchunguzi wa kesi hiyo ukiendelea. Mwendesha mashtaka wa serikali alikuwa ameomba azuiliwe kwa wiki nyingine. Polisi nchini Malawi wamesema wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwamba haki za Kaliati zitaheshimiwa kama kawaida. Hatimaye ni taarifa kutoka huko nchini Malawi. Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Malawi ameshtakiwa kwa kupanga njama za kumuua rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera. Patricia Kaliati, katibu mkuu wa chama cha UTM, alikamatwa wiki iliyopita kwa tuhuma za kula njama na wenzake kutenda kosa hilo la kumuua rais. Hezbollah yamteua Naim Qassem kuwa mlisi wa Hassan Nasrallah. Hezbollah imetangaza uteuzi wa Naim Qassem kama katibu mkuu wa chama kumlisi Hassan Nasrallah mwezi mmoja baada ya mauaji yake katika uvamizi wa Israeli ambao ulilenga makao makuu ya uongozi wa kundi hilo kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwishoni mwa mwezi Septemba. Naibu katibu mkuu wa chama humwakilisha katibu mkuu iwapo kutatokea dharura yoyote ya kisiasa au kiusalama. Ikitokea kifo cha katibu mkuu, naibu wake anaidhinishwa kuelekeza majukumu yake hadi mkutano wa dharura wa Shura utakapofanyika, ambapo kiongozi mpya atachaguliwa kushika nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho. Kwa sasa Kasim anashikilia wadhifa wa naibu katibu mkuu wa Hezbollah, chama cha kisiasa cha kijeshi na jamii ambacho kina misingi maarufu na ushawishi mkubwa miongoni mwa jamii ya Washia nchini Lebanon. Kasim bin Mohammed Naim Qassem alizaliwa Februari mwaka 1953 katika eneo la Bastata mjini Beirut. Ameoa na watoto sita, wavulana wanne na wasichana wawili. Baba yake Muhammad alizaliwa katika mji wa Khalifa katika eneo la Bairin Tafa kusini mwa Lebanon. Alisoma hadi ngazi ya juu ya masomo ya kidini chini ya wanazuoni mashuhuri wa Kishia huko Lebanon. Kando na elimu ya kidini, Naim Qassem alisoma shahada ya kemia katika chuo cha Lebanon mwaka 1971. Kasim pia alisomea shahada uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Lebanon mwaka 1977. Alifanya kazi kama mwalimu kwa madrasa ya sekondari ya umma kwa miaka 6 kwa kuwa anahitimu ya chuo cha walimu kilichohusishwa na Wizara ya Elimu. Alisoma vitabu vingi vya Kiislamu ambavyo vilimpatia uzoefu wa kuzungumza hadharani na kuandaa masomo ya kidini katika umri mdogo. Baada ya hapo, aliingia kuwafunza watoto kwa vikundi kadhaa kila wiki akiwa na umri chini ya miaka 18. Alichangia kuanzishwa kwa muungano wa wanafunzi wa Kiislamu wa Lebanon na kikundi cha vijana wakati alipokuwa katika madarasa ya chuo kikuu kwa lengo la kazi ya wanafunzi ya kuwakilisha mawazo ya Kiislamu ndani ya vyuo vikuu na shule mwanzoni mwa miaka ya 70. Ni taarifa kutoka huko Hezbollah. Hatimaye Hezbollah imetangaza uteuzi wa Amir Kasim kama katibu mkuu wa chama kumlisi Hassan Nasrallah. Ni mwezi mmoja baada ya mauaji yake katika uvamizi wa Israeli ambao ulilenga makao makuu ya uongozi wa kundi hilo kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwishoni mwa mwezi Septemba. Iran inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari ya kuongezeka ambapo itafanya ili la Hatimaye Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa ni miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi zilizopo ni kushambulia kwa wimbi jingine la makombora ya balistiki. Israeli tayari imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini ya mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili kwenye maeneo yao. Hatari kwa Irani itakuwa ni kuizuia kujibu mashambulizi ya Israeli, ni kuonekana kuwa dhaifu, kutishwa na kuzuiwa kwa nguvu na jeshi la Israeli inayoungwa mkono na Marekani. Mwisho wa kiongozi mkuu wa shauri wake wana uwezekano wa kuchukua uamuzi ambao kwa maoni yao utakuwa na madhara kidogo kwa utawala wa Kiislamu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Irani inashambulia kwa Israeli, kwa Israeli inashambulia kwa Irani. Hatimaye Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa ni miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi zilizopo ni kushambulia kwa wimbi jingine la makombora ya balistiki.
Israeli tayari imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini na mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili kwenye maeneo yao. Hatari kwa Irani ikiwa itajizuia kujibu shambulizi la Israeli ni kuonekana kuwa dhaifu, kutishwa na kuzuiwa na nguvu na jeshi la Israeli linaloungwa mkono na serikali ya Marekani. Mwishowe, kiongozi mkuu na washauri wake wana uwezekano wa kuchukua maamuzi ambayo kwa maoni yao utakuwa na madhara kidogo kwa utawala wa Kiislamu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati kuepuka hatari ya kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa ngumu na mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Naye Irani inahitaji ndege 100 kuishambulia Israeli kwa dakika 5 tu. Nchi ya Irani inahitaji ndege 100 kushambulia Israeli ambayo inahitaji dakika 7 tu, alinukuliwa mkuu wa majeshi wa Irani akisema katika kikao kazi cha wakuu wa idara ya usalama nchini Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Irani inahitaji ndege 100 kuishambulia Israeli ambayo itatumia dakika 7 tu, alinukuliwa mkuu wa majeshi wa Irani akisema katika kikao cha wakuu wa idara ya usalama.